Katika kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu ambacho kinaletwa kwako leo kwa udhamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach. Karibuni sana. Mimi mwenyekiti wa leo wa kipindi hiki naitwa Ndongwisye Mwakyusa. Ni mmoja kati ya wazee watatu katika kanisa hili la Tegeta Beach. Na kukaribisha sana, na tutakuwa na kipindi kizuri na mafundisho mazuri ya neno la Mungu la uzima na linalotuandaa kwenda nyumbani. Neno letu kuu katika mikutano hii litakuwa mwamba wa kale. Mwamba wa kale ambapo tunapata katika kitabu cha fungu letu kuu litakuwa Mathayo sura ya 7 fungu la 24 na la 25. Mungu atatuweka karibu zaidi na mwamba huu, na ukiangalia somo letu la leo litakuwa wewe si bahati mbaya, mwamba wa kale ulikufikiria kwanza. Hilo ndilo somo letu litakalokuja kwa leo, na ninawakaribisha sana wasikilizaji ili tuweze kwenda pamoja na neno hili. Basi kabla sijamkaribisha mhudumu wetu, naomba tuombe. Haleluya Mungu mtakatifu, haleluya Baba yetu wa milele, tunakushukuru, tunakuinua na kukutukuza sana kwa sababu umekubali tuwepo hai katika ulimwengu huu, tukiona na kuamini na kuelewa ya kwamba wenzetu wengi wameshazikwa makaburini, lakini sisi umetupa upendeleo. Naamini ni kwa sababu ulitaka tusikilize maneno ya leo. Bwana, utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Msaidie mhubiri wetu, kamtie nguvu za Roho wako Mtakatifu, kila atakachokinena kikaweze kugusa maisha yetu na hatimaye kutuokoa katika ulimwengu huu wa dhiki. Uwe pamoja nasi ukituongoza katika vipindi mbalimbali. Msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ukambariki pale alipo. Naomba na kushukuru katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amina.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika wasaa wa pekee ambapo Bwana ana ujumbe kwa ajili yako. Leo tunaianza safari, safari ambayo Kristo anataka kukuonesha ya kwamba bado anakupenda. Najua naongea na mtu ambaye pengine amekata tamaa. Najua naongea na mtu ambaye amekataliwa. Pengine hata upendo kwako hujawahi kuona lini ulionyeshwa kwamba unapendwa. Katika vipindi hivi tutakuwa tukiusema mwamba wa kale, mwamba uliochongwa kwa ajili yako. Haijalishi umepinda kiasi gani, haijalishi umevunjwa vunjwa kiasi gani, mwamba wa kale, Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Na katika vipindi hivi tutakuwa tukiufunua upendo huu, upendo ambao haulinganishwi na kitu chochote, mwamba wa kale. Msikilizaji mpendwa na mtazamaji, tafakari yetu leo ina kichwa kinachosema mwamba wa kale alikufikiri kwanza, wewe si bahati mbaya. Hivi unajua msikilizaji ya kwamba wewe si bahati mbaya? Hukuzaliwa zaliwa tu. Pengine wazazi wako hawakupanga kukuzaa, lakini Mungu alipanga uzaliwe. Wewe si bahati mbaya. Kuzaliwa kwako hakukutokea kwa makosa wala bahati mbaya. Biblia inasema hapo zamani, kabla hujatungwa mimba na wazazi wako, ulitungwa katika mawazo ya Mungu. Siku ya leo Bwana amenituma nikutangazie na kukujulisha ya kwamba wewe si bahati mbaya. Msikilizaji na mtazamaji, Mungu alikufikiri kwanza. Si jambo baya au kwa bahati au tukio lisilotegemewa kwamba unapumua wakati huu. Naomba nikwambie msikilizaji na mtazamaji ya kwamba uko hai kwa sababu Mungu alitaka kukuumba. Msikilizaji, kwenye Zaburi sura ya 138 na ule mstari wa 8 anasema, Bwana atatimiza kusudi lake kwangu. Msikilizaji mpendwa, sijui uko wapi Na sijui unasikiliza ama kutizama kutoka wapi, namna ulivyo, sijui uko namna gani, lakini katika namna yako Bwana ana makusudi na anataka kutimiza makusudi yake katika maisha yako. Msikilizaji mpendwa, naomba nikutangazie na mtazamaji ya kwamba Mungu alitoa maagizo ya kila kipengele cha mwili wako. Hukutokea tu, Mungu alipanga na yeye alitaka uwe jinsi ambavyo uko. Swali ambalo pengine unajiuliza ni kwamba kwa nini Mungu afanye yote haya? Hivi mtazamaji na msikilizaji, unajua ya kwamba Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku 6. Zile siku 5 za mwanzo Mungu alikuwa anaandaa mahali ambapo mwanadamu ataishi. Tangu siku ya kwanza mpaka siku ya 5 Mungu alikuwa anahangaika kuandaa mazingira. Utagundua ya kwamba hapo mwanzo hii nchi ilikuwa kiwa, dunia ilikuwa tupu. Mungu akaijaza, akaweka maji, akaweka jua, akaumba wanyama, akaumba ndege, akaumba mimea. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya kukuandalia mahali. Mungu alifanya mengi kwa ajili yako. Na unajua siku ya 6 baada ya siku 5 za mwanzo Mungu kukamilisha kuiandaa dunia, mahali bora pa mwanadamu kuishi, siku ya 6 ndipo alimuumba mwanadamu. Swali ambalo pengine unajiuliza msikilizaji na mtazamaji ni kwamba kwa nini Mungu afanye yote haya? Kwa nini Mungu alijisumbua kuumba ulimwengu kwa ajili yetu? Msikilizaji, nina jibu la swali hilo. Mungu alifanya yote haya, sababu ni moja. Sababu ni kwamba Mungu ni pendo. Msikilizaji na mtazamaji, Mungu alifanya yote haya, Mungu ni pendo. Unajua, uliumbwa kama kiumbe maalum cha kupokea upendo wa Mungu. Msikilizaji, Mungu alikuumba ili akupende. Hana ajenda nyingine yoyote na wewe. Alikuumba ili akupende. Msikilizaji, unajua huu ni ukweli ambao unaimarisha maisha yako. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 8, Biblia inasema Mungu ni pendo. Msikilizaji, sikiliza kwa makini na mtazamaji. Biblia haisemi ya kwamba Mungu ana upendo. Biblia inasema Mungu ni pendo. Upendo ndiyo kiini cha tabia ya Mungu. Mungu alikuumba ili akupende. Na unajua msikilizaji na mtazamaji, si kwamba Mungu alikuwa mpweke. Hapana, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Katika watatu hawa kuna upendo unaojitosheleza. Si kwamba Mungu hakuwa na wakumpenda, alichagua kukuumba kwa sababu anataka akuoneshe upendo wake. Msikilizaji mpendwa, hakuwa mpweke kama nilivyosema, lakini alitaka kukuumba ili aoneshe upendo wake. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 3 na wa 4, neno la Bwana linasema, nimekushika mikononi tangu ulipozaliwa, nimekutunza tangu siku ile ulipozaliwa. Hata ukiwa mzee, mimi nitakuwa yule yule. Hata nywele zako zikigeuka na kuwa nyeupe, nitakutunza. Nilikuumba na nitakutunza. Haleluya, msikilizaji na mtazamaji, ahadi ya pekee kiasi gani! Mungu anasema alikuumba ili akupende. Na siku ya leo Mungu anatoa ahadi, anasema hata upatwe na jambo gani, Mungu anasema atakutunza. Alikuumba ili akupende. Msikilizaji na mtazamaji, najua naongea na mtu ambaye amekata tamaa. Labda jamii imekukataa, labda kutokana na matendo ambayo umekuwa unayatenda huoni tena kama wewe ni wa thamani. Najua naongea na mtu aliyekataliwa. Hata kuna mmoja sasa hivi ninapoongea, labda unatazama ama unasikiliza ukiwa kitandani, magonjwa yamekuandama, unalia machozi, labda unasema hivi kweli Mungu yupo? Labda unasema hivi kweli Mungu ananikumbuka? Labda unasema hivi kweli kuna Mungu ambaye ananiona? Msikilizaji na mtazamaji, mchana wa leo nakuletea habari njema. Mungu anakujua, na unajua anakujua kwa jina lako. Kabla hujazaliwa alijua kuwa utazaliwa. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulikuwa surprise kwa wanadamu, na hata kwa wazazi wako ulikuwa surprise. Wazazi hawakujua atazaliwa mtoto wa jinsia gani.
Pengine ulizaliwa wakati bado teknolojia ya ultrasound haijaja. Wazazi hawakujua utakuwa na nywele za aina gani. Wazazi hawakuwa na taarifa nyingi kuhusu wewe. Mungu alikuwa na taarifa zote kuhusu wewe. Alikubali uzaliwe. Anakupenda na ana makusudi na maisha yako, na anataka kutimiza kusudi lake kwako. Hali yoyote unayopitia, ubaya wowote ambao umekujilia, au pengine ulitanga mbali na Bwana, Bwana hajawahi kukuacha. Sisi huwa tunamwacha Bwana, lakini Bwana daima yuko pamoja nasi. Na nakutangazia siku ya leo ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Alikuumba ili akuoneshe upendo. Anakujua, anakujua wewe binafsi, anakujua kwa jina. Msikilizaji na mtazamaji, nikueleze jambo moja zaidi. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alianguka dhambini. Mungu alimwambia Adam na Eva, msile matunda ya mti huu, lakini Adam na Eva wakala matunda yale. Ilikuwa ni dhambi, na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kama Kristo asingalishuka kuja kufa badala yetu, tungelipotea wote. Lakini Kristo kwa sababu ya upendo alio nao aliacha mbingu, akaja akazaliwa katika holi la ng'ombe ili akukomboe. Unajua msikilizaji, ziko nyakati ambazo huwa tunadhani ya kwamba Kristo alikuja kufa msalabani kwa ajili ya kuikomboa dunia yote. Msikilizaji, napenda nikueleze siku ya leo ya kwamba hata kama katika dunia nzima mwanadamu ungalikuwa ni wewe peke yako, ndio naongea na wewe peke yako, wewe Jessica, wewe Salome, wewe Grace, wewe Melinda, wewe Ibrahim, wewe Yakobo, na wewe kwa jina lako, hata kama dunia nzima ungelikuwa ni wewe peke yako na umeanguka dhambini, msikilizaji na mtazamaji, kutoka popote unapoangalia, sijui unaangalia ama unasikiliza kutoka wapi, labda ni kule Mbeya, labda ni kule Geita, labda ni kule Kahama, labda ni kule Kyela, labda ni nje ya mipaka ya Tanzania. Msikilizaji na mtazamaji, ungelikuwa mwanadamu ni wewe peke yako na umeanguka dhambini, ungetosha kufanya Yesu aje afe msalabani akukomboe wewe mmoja. Ni wa thamani kiasi hicho. Anakupenda na anataka akuokoe. Yeye ni mwamba wa kale, na unajua huu ni mwamba ambao ulichongwa kwa ajili yako. Msikilizaji na mtazamaji, napenda nikutangazie siku ya leo ya kwamba yuko mmoja anayekupenda. Usikate tamaa, usijikatie tamaa. Wanadamu wanaweza kukata tamaa na wewe, Bwana hajawahi kukata tamaa na wewe. Ndiyo, pengine ulimwacha na labda umefanya mambo ambayo unaona hufai na ustahili tena, na pengine makosa uliyoyafanya uliyafanya kwa kukusudia. Mungu ni Mungu anayetupatia nafasi ya pili. Msikilizaji na mtazamaji, unajua Samson, Mungu alimpatia maelekezo akamwambia utaishi maisha matakatifu. Samson akiwa anajua, akamuoa mwanamke ambaye hakuendana na mapenzi ya Mungu, Delila. Samson aliishi maisha ya dhambi. Samson akatoa siri kwa Delila, na unajua Samson alitobolewa macho. Dakika za mwisho za maisha yake Samson alifanya makosa, na alifanya makosa kwa makusudi. Dakika za mwisho za maisha yake Samson aliomba usaidizi toka kwa Bwana. Wakati Samson anaomba usaidizi toka kwa Bwana, alikuwa amezama kwenye dhambi. Msikilizaji, na kutangazia siku ya leo ya kwamba tunaye Mungu ambaye anasikia hata maombi ya wadhambi. Sijui umefanya dhambi gani, labda unaogopa hata kuliitia jina la Bwana. Hukufanya dhambi kumzidi Samson. Samson katikati ya dhambi, katikati ya kutostahili kwake, aliliitia jina la Bwana, akamwambia, Bwana, najua nimekutenda dhambi. Akasema, Bwana, najua mimi sifai. Samson akaliitia jina la Bwana, akasema, Bwana, nipatie nguvu hata mara hii moja niweze kufanya jambo kwa ajili ya jina lako. Msikilizaji, Samson akiwa mdhambi, anapoliitia jina la Bwana, Bwana hafumbi macho, Bwana hazibi masikio, Bwana haondoki.
Samson anapoliitia jina la Bwana, Bwana anasikia. Na msikilizaji, Samson anarejeshewa nguvu na Bwana. Sijui uko katika point gani ya maisha yako, sijui umetanga mbali kiasi gani. Napenda nikutangazie siku ya leo ya kwamba Bwana anatamani kusikia sauti yako ukimwita. Ni baba yako, hakuchukii na hajawahi kukuchukia. Anatamani kusikia sauti yako ikimwita. Tulipokuwa watoto wadogo, kulikuwa na mchezo tunacheza. Mtoto mmoja anajificha, halafu mtoto mwingine anamtafuta. Anapotafutwa akipatikana, yule aliyemtafuta anapatikana pia. Halafu yule ambaye amepatikana anaenda kujificha, na huyu mwingine pia anamtafuta. Raha ya mchezo ule, unapojificha utafutwe. Utajisikiaje pale ambapo ulimtafuta mwenzako ukampata? Baada ya kumpata, zamu yako ya kujificha ikaja, ukajificha. Mwenzako aliyetakiwa kukutafuta ukiwa umejificha anashughulika na mambo mengine, labda ameenda kukamata panzi au anafanya tu mambo mengine na hahangaiki na wewe. Unapogundua kuwa hakutafuti, bila shaka utajisikia vibaya. Mungu wetu anatamani tumtafute, yuko tayari. Unajua msikilizaji, Mungu ana mambo mengi. Ni Mungu anayeongoza jua, ni Mungu anayeongoza mvua, ni Mungu ambaye anazuia vimbunga, ni Mungu ambaye anazuia jua lisishuke kuja kutuchoma. Ana mambo mengi, lakini msikilizaji, anaposikia sauti ya mtoto wake inamwita, sauti ya mtoto wake mdhaifu na mnyonge kama Samson, Mungu mwenye mambo mengi anaacha yote, anakuja kukusikiliza. Bwana anataka uliitie jina lake. Wewe ni wa thamani na anataka akusikie ukiliitia jina lake. Siku ya leo Bwana anataka, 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 anataka akusikie ukiliitia jina lake. Kama Mungu asingekuwepo, sisi sote tungekuwa tumetokea kwa bahati tu, matokeo ya mwendo wa kiumbe wa angani. Msikilizaji, kuna Mungu aliyekuumba kwa makusudi na maisha yako yana umuhimu mkubwa. Msikilizaji na mtazamaji, tunavumbua maana na kusudi hilo tunapofanya Mungu kuwa kiini cha maisha yetu. Angalia msikilizaji, kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa 3 anasema njia pekee sahihi ya sisi kujitambua ni kwa vile Mungu alivyo na kwa yale Mungu anayotutendea. Yuko mshairi ambaye ameandika shairi zuri, naomba nilisome kwako msikilizaji na mtazamaji. Anasema, wewe ni wewe kwa kusudi, wewe ni sehemu ya mpango wa ajabu, wewe ni wa thamani na chombo maalum kikamilifu. Unaitwa mtu, mwanamume au mwanamke maalum wa Mungu. Msikilizaji na mtazamaji, unaonekana kama unatafuta sababu. Mungu wetu hakukosea, alikufinyanga vizuri tumboni. Wewe uko vile alivyopenda kukuumba. Msikilizaji na mtazamaji, wazazi ulionao ndio Mungu aliyowachagua. Ni haijalishi unajisikiaje, waliumbwa kwa kusudi la Mungu na wanao muhuri wa Bwana. Hapana, ile tabu uliyoipata haikuwa rahisi. Najua kuna mtu anapitia tabu, ndio, sio rahisi. Mungu alilia na ilikuumiza sana. Mungu alilia pamoja nawe. Alipokuona unapitia magumu, alisikitika pamoja nawe. Kwa nini aliruhusu ikupate? Ni kwa sababu alitaka kuufinyanga moyo wako. Mungu alitaka ajenge mahusiano na wewe zaidi. Msikilizaji na mtazamaji, wewe ni wewe kwa kusudi, umetengenezwa kwa fimbo ya Bwana. Wewe ni wewe mpendwa, kwa sababu kuna Mungu anaongoza yote na anataka aendelee kushughulika nawe. Siku ya leo msikilizaji, nakuletea ujumbe tu ya kwamba yuko Mungu anayekupenda. Alikuumba kwa sababu, hukutokea kwa bahati mbaya. Alikufikiri kwanza, bila kujali hali ulio nayo. Mtu mwingine amekata tamaa na umekuwa na hatia moyoni. Mwana mpotevu alitanga mbali na baba yake, na aliporudi baba yake alimpokea. Baba yetu wa mbinguni ni zaidi ya baba wa mwana mpotevu. Hajawahi kuacha kukupenda, na hata siku ya leo hujafungulia redio kwa bahati mbaya, hujafika kwenye station hii na ukapata mahubiri haya kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu Bwana bado anahangaika nawe, Alikuumba kwa makusudi, na Mungu anataka kutimiza kusudi lake kupitia maisha yako. Anakuita, anataka ujitoe kwake. Ulifanya jambo gani ambalo unadhani Mungu hawezi kukusamehe? Siku ya leo nitaomba pamoja nawe. Mungu wetu ni Mungu wa mianzo mipya. Unajua, aliwapatia mianzo mipya watu zamani, atakupatia mwanzo mpya pia siku ya leo. Wako watu ambao walitanga mbali na Bwana, lakini walipoliitia jina lake aliwapokea na akawapatia mianzo mipya. Kila ninaposimama kuhubiri, sitaacha kusema ya kwamba mbinguni watakuwepo wenye dhambi waliosamehewa, watakuwa mbinguni. Msikilizaji, unajua na mtazamaji, Musa aliwahi kuua mtu, lakini Musa alifanya toba na Bwana alimsamehe. Musa atakuwa mbinguni. Hapakuwa na mtu aliyekuwa na madhaifu mengi kama Daudi. Daudi alikuwa na madhaifu mengi, lakini Daudi alifanya toba na Daudi atakuwa mbinguni. Msikilizaji na mtazamaji, umewahi kumsikia mwanamke anaitwa Mariamu Magdalena? Mariamu Magdalena alikuwa kahaba asiyefaa. Waandishi wanasema Mariamu Magdalena alikuwa na uwezo wa kulala na wanaume zaidi ya watano kwa siku moja. Alipokutana na Bwana aliubadili moyo wake, na unajua Mariamu Magdalena atakuwepo mbinguni. Alikuwepo mwanaume anaitwa Sauli. Sauli alikuwa muuaji, hata alipokutana na Mungu akamwambia Sauli, mbona unaniudhi? Msikilizaji, hujamfikia Sauli, lakini Sauli alipokutana na Bwana alibadili moyo wake na Sauli atakuwepo mbinguni. Una udhaifu gani katika maisha yako? Jambo gani limekufarakanisha na Bwana? Bwana anakutafuta. Alimtafuta Sauli, akamwita akaitika. Alimwita Musa akaitika. Anakuita leo kutoka mahali popote ulipo, anataka kukupatia mianzo mipya. Msikilizaji na mtazamaji, unajua Mungu wetu hatukarabati. Tukienda kwake anatufanya upya. Ni yeye ambaye anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anahangaika nawe, anakupenda na anatamani asikie ukiliitia jina lake. Siku ya leo natoa wito kwako, Bwana anataka urejee kwake. Je, utaitika? Je, utasema niko hapa? Anatamani akusikie, na atakapokusikia atakuokoa kwa mkono wake wenye nguvu. Baada ya kipindi hiki namba zitasomwa. Sijui uko wapi, tutafurahi kusikia kutoka kwako. Tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutakuongoza. Bwana atakupokea. Siku ya leo amekuleta kwenye station hii kwa kusudi maalum, anataka kushughulika nawe. Tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutakupigia, tutafurahi kukusikia, tutakuongoza. Bwana anataka kushughulika nawe, anakupenda. Wanadamu wanaweza kuwa wamekukataa, Mungu hajakukataa. Bosi wako kazini anaweza kuwa amekukataa, Mungu hajakukataa. Hata wazazi wa kibinadamu wanaweza kukukataa, lakini Mungu hajakukataa. Anahangaika nawe. Ndio maana hata sasa amekuleta usikie ujumbe huu. Anataka urejeshe mahusiano pamoja naye. Na kutia moyo msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, mpatie Bwana maisha yako leo. Mwambie Bwana, niko hapa. Atakupatia mianzo mipya, kwa sababu alikuumba ili akupende, na kwa kweli anakupenda. Baada ya hapa namba zitasoma kama nilivyosema. Tupigie na utuandikie, tutakuongoza na Bwana atafanya mianzo mipya katika maisha yako. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Ziko nyakati Mungu wetu ambazo dunia imetukatisha tamaa. Ziko nyakati ambazo tulijihisi ya kwamba hatuna thamani. Ziko nyakati ambazo hata tulijichukulia kawaida kabisa. Bwana, umetukumbusha siku ya leo ya kwamba ulituumba kwa kusudi, na Bwana umetukumbusha ya kwamba bado ukingali unatupenda. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Yesu yuko msikilizaji na mtazamaji mahali fulani ambaye amekata tamaa. Siku ya leo namleta mbele zako. Wewe Mungu ambaye unaweza kuwapatia watu mioyo mipya, mpatie msikilizaji huyu na mtazamaji moyo mpya. Baba, mpatie moyo mpya, mkumbushe ya kwamba yeye ni wa thamani.
Pengine dunia imemkataa. Yesu, najua ya kwamba wewe hujamkataa. Mpatie kutambua hilo. Na Yesu, kutoka katika pointi zetu za chini kabisa tufikie, uzungumze pamoja nasi. Bwana, najua msikilizaji na mtazamaji ana mahitaji ya aina mbalimbali, mahitaji ambayo wakati mwingine amefanya hata atilie shaka ya kwamba wewe ni Mungu wake. Namleta kwako siku ya leo, ingilia kati kwenye mambo yake. Najua naongea na mtu ambaye ni mgonjwa. Wewe Bwana ni mponyaji namba moja, mponye mgonjwa huyo. Yule ambaye ana mafarakano kwenye ndoa yake, Bwana ingilia kati, kalete amani na upendo katika nyumba ile. Najua naongea na mama ambaye hajafanikiwa kupata mtoto katika ndoa yake. Bwana mbariki, tatua kila aina ya changamoto, kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Na mwisho wa yote tutambue ya kwamba wewe ni Baba yetu unayetupenda. Endelea kuwa pamoja nasi, tuongoze na utubariki. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.